Waandishi wa habari, jina langu naitwa Solomon Itunda, katibu msaidizi mkuu idara ya organization CCM Taifa. Mtakumbuka jana tulikutana hapa baada ya kuhitimisha zoezi letu tarehe ya jana. Leo tena tarehe 13 mwezi wa kwanza ni siku ya nne ya zoezi letu la kutoa lakini pia na kurejesha fomu za wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanaoomba kuteuliwa kugombea nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyowaeleza jana na waeleza tena leo, zoezi letu linaendeshwa katika ofisi zetu tatu: ofisi ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Dodoma hapa tulipo, lakini ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi Lumumba Dar es Salaam, lakini na afisi kuu Zanzibar. Kwa tarehe ya leo, naomba niwasomee wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliojitokeza kuomba ridhaa ya kuteuliwa na chama kugombea nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nianze na makao makuu ya chama Dodoma. Wa kwanza ni ndugu Ezekieli Maige, wa pili Emmanuel Paul Mng'arwe, wa tatu ni Azizi Saidi Musa, wa nne Onyango Otien, wa tano Doto Balele Mgasa, wa sita Profesa Edison Lubua, wa saba Fikiri Aviasi Saidi, wa nane Dr. Itikija Elirehema Mwanga, wa tisa ni Peter Njemu. Ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam wamejitokeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi 10, nao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza Nduruma K Majembe, wa pili ni Godwin Lugwi Maimu, wa tatu ni Johnston Jafeti, wa nne ni Mohamed Ali Manga, wa tano ni Esther Steven Makazi, wa sita Mariam Abasi Koja, wa saba ni Joseph Tadayo Anania, wa nane ni Samueli Hayuma, wa tisa ni Arnold Emmanuel Peter na wa 10 ni Joseph Elias Sabuka. Afisi kuu Zanzibar kwa tarehe ya leo hakuna mwanachama wa Chama cha Mapinduzi aliyejitokeza kuchukua fomu. Ndugu waandishi wa habari, kwa maelezo hayo, kwa tarehe ya leo wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliojitokeza kuchukua fomu ya kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jumla wako 19. Hivyo basi, kwa takwimu za jana za wanachama 30 waliojitokeza toka kuanza kwa zoezi letu, jumla mpaka tarehe ya leo tuna wanachama 49 mpaka sasa waliojitokeza kuomba kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho, niendelee kuwaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi popote walipo kwamba zoezi letu linaendelea kesho hadi tarehe 15 saa 10 jioni ndio tunahitimisha zoezi letu. Naomba kuwasilisha.